إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na nani, waman ahsanu qawlan, nani mwenye kauli nzuri, nani mwenye dini nzuri, dini iliyokuwa safi kabisa anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yaliokuwa mazuri kabisa ambayo yanampendezesha Allah subhanahu wa ta'ala, mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye anawaita watu kwa Allah, anafanya dawa, anawaita watu kwa Allah, wa amila saliha, na yeye akafanya matendo mazuri, waqala innani minal muslimin, alafu akasema hakika mimi ni katika Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatoa challenge kwamba hakuna mwingine yoyote mwenye maneno mazuri zaidi kumpita mtu huyu, mtu ambaye analingania watu kwa Allah na yeye mwenyewe akafanya matendo mazuri akasema hakika mimi ni katika Uislamu. Wazee wangu watukufu wa Uislamu, khutba iliyopita nyuma tulizungumzia umuhimu wa kazi ya dawa, ulazima wa watu kufanya kazi ya dawa, na kazi ya dawa haikuwekwa kwa watu maalumu, ni umma mzima, umma wa Kiislamu wote wote, ikiwa mdogo, ikiwa mkubwa, ikiwa tajiri, ikiwa maskini, ikiwa mwanamme, mwanamke, ikiwa mtu ana elimu, ikiwa hana elimu, umma mzima Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua kufanya kazi ya dawa, uwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, wazee wangu watukufu wa Kiislamu, hakika ya dawa, uhakika wa dawa hasa ni kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafahamisha watu nani Mola wao, nani Allah subhanahu wa ta'ala, ni yapi majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wafahamu nani Allah, yapi majina yake, zipi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, yapi matendo ya Allah, zipi hazina za Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi za Allah. Allah ametuahidi ahadi mbalimbali kwa atakayefanya amali za khairi. Allah ametoa ahadi mbalimbali, watu wafahamishwe ahadi zile. Pia Allah subhanahu wa ta'ala ametoa makemeo na adhabu ameandalia kwa wale ambao watakaomuasi Allah. Watu wanatakiwa wafahamishwe adhabu hizo. Pia watu wanahitajika wafahamishwe neema za Allah aliotuneemesha Allah. Allah akatuneemesha kwa neema nyingi na ihsani Allah. Allah akatufanyia wema mwingi tu, watu wafahamishwe. Hali kadhalika watu wafahamishwe dini ya Allah na sheria zake. Pia watu wafahamishwe thawabu, malipo ya Allah na adhabu za Allah. Allah kaweka malipo gani kwa wale ambao watakaoingiza dini kamili ndani ya maisha yao, wakaishi kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kaweka malipo gani? Na wale ambao wataenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kaweka adhabu gani? Watu wanatakiwa wafahamishwe, uko wafahamishwe hilo. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, tutakapowafahamisha watu Nani Allah? Tukafahamisha watu majina ya Allah na sifa zake na amali zake, matendo yake, watu watamtukuza Allah, watamtukuza kuliko viumbe vyote, kuliko wote. Watu watamtukuza Allah. Watu wanamdharau Allah kwa sababu watu hawajafahamishwa nani Allah. Waislamu bado hawajamjua nani Allah, wanasikia sikia tu, bado hawajamjua nani Allah kwa sababu hatumtangazi Allah. Tutakapomtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, watu watamtukuza Allah. Pia tutakapowafahamisha watu elimu ya Allah, uwezo wa Allah, watu watamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanafahamishwa uwezo wa makhluk, uwezo wa kiumbe. Marekani ina silaha kali, Marekani iko hivi mpaka watu wanaogopa Marekani. Dola ina silaha kali, dola popote ulipo inakupata, watu wanaogopa dola yoyote ulimwenguni, kwa sababu watu wanafahamishwa nini dola, nani askari, nani jeshi, uwezo wa jeshi, uwezo wa dola ni upi. Watu wanafahamishwa mpaka watu wanahofu dola. Leo watu hawajafahamishwa nani Allah, nguvu zake Allah, watu hawajafahamishwa. Vipi watu watamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Pia tunatakiwa tuwafahamishe umma, sisi wenyewe tufahamu na tuwafahamishe umma hazina za Allah. Allah na hazina nyingi, Allah na neema nyingi, hazina nyingi, hafilisiki Allah. Maji ya mvua hayo kila siku yananyesha, lakini hafilisiki Allah, bado hajapungua hata tone. Neema nyingi Allah subhanahu wa ta'ala nazo. Watu wafahamishwe neema za Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihisabu neema za Allah hamzimalizi. Na Allah hafilisiki, hapungukiwi na neema zake. Leo kuna majabali kila siku anamimina maji, hayeshi maji. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wafahamishwe neema za Allah na wema wa Allah ili wapate kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wapate kumwelekea Allah, muombe Allah kwamba yeye ndio mwenye kuruzuku, yeye ndio mwenye kumiliki kila kitu, riziki zetu, afya zetu. Watu wafahamishwe. Wakikosa watu kufahamishwa neema za Allah na wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wataelekea kwengine, watu wataabudu vingine, wataelekea wengine wakawaombe na wakaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tuwafahamishe watu ahadi za Allah kwamba atakayefanya khairi mbalimbali Allah atamlipa kadha, atakayesali raka mbili kabla alfajiri Allah ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Atakayekwenda mazikoni huyu anapata thawabu kama mlima wa Uhudi miwili. Tuwafahamishe watu ahadi za Allah ili watu wakimbilie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kadhalika tunatakiwa tuwafahamishe watu makemeo ya Allah na adhabu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale atakayemuasi Allah, ili watu wahofu kumwasi Allah. Leo watu hawajafahamishwa nini adhabu, adhabu gani ya mwanamke atakayekwenda utuputupu, adhabu gani mwanamume atakayevaa herini na kidani. Mwanamume mzima anavaa herini na kidani, hawajamfahamu nani Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kadhalika tuwafahamishe watu neema za Allah na ihsani yake ili watu wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tuwafahamishe watu dini ya Allah na sheria zake ili watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ile ile aliyotuwekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tena wamwabudu Allah kwa mapenzi na kumtukuza na kujidhalilisha kwa Allah. Mtu afanye ibada hali ya kuwa anajidhalilisha kwa Allah, ana mapenzi ya ile ibada. Leo watu wanasali, wanafanya ibada, hawana mapenzi nayo, wanajilazimisha tu kwa sababu hawajafahamishwa. Wazee wangu watukufu wa Islam, tutakapowafahamisha hayo watu, tutakapomwelezea Allah subhanahu wa ta'ala ukubwa wake, kheri zake, neema zake, adhabu zake, watu imani kamil, imani itakita katika nyoyo za watu. Tutakapomwelezea Allah kisawasawa, imani itakita katika nyoyo za watu, na imani ikikita katika nyoyo za watu, viungo vyote vitanyenyekea katika kumtii Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tena watamwabudu Allah kwa mapenzi na kumtukuza. Na asili, ndugu zangu wa Kiislamu, asili ya dawa ni kwa ajili ya dai. Ad-da'watu lidai, dawa ni kwa ajili ya yule anayefanya dawa. Wa mwanzo anayefaidika na dawa ni yeye yule mwenye kutoa dawa, anafaidika mwanzo. Na ndio maana inahitajika kila mtu afanye dawa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katuletea tena, kaifufua, kairejesha tena lulu ya zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kazi ya dawa na tablighi ni lulu hii.
Mchezo hii ni lulu ya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma mzima unatakiwa uharakike, ufanye kazi ya dawa na tablighi, watu harakike. Na ndio maana kazi ya dawa watu wanapotoka makundi mbalimbali, siku 40, miezi 4, siku 3, anachukuliwa mtu aina yoyote, aliyokuwa hana elimu, aliyokuwa maunga, aliyokuwa mhuni, aliyokuwa yeyote, kwa sababu atakapotoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakaa katika mazingira ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote atakayekaa msikitini atapata moja kati ya matatu, ima rehma za Allah zitamiminikia, moja katika hayo rehma za Allah zitamiminikia. Hali kadhalika na atapata kukaa katika vikao vya kheri, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wa Allah utaingia ndani ya moyo wake, utamuathir. Na ndio maana tunawaona watu wanachukuliwa wahuni, wakirudi na kurudi wazuri sana, wanabadilika kabisa, uhai wao, maisha yao yanabadilika kabisa kwa ajili ya dawa. Faida ya kwanza ya dawa, anafaidika yule anayetoa dawa. Ukijiona wewe una maasi kadhaa, basi fanya dawa juu ya maasi yale, kataza watu juu ya maasi yale, moja kwa moja utabadilika wewe mwenyewe, utaanza kubadilika. Faida ya dawa ya kwanza, anafaidika yule mwenye kufanya kazi ya dawa, inathibiti imani yake na pia anatengeneza amali zake, matendo yake na tabia yake inatengenea. Yule mfanyaji wa dawa tabia yake inatengenea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina jahadu fina, na wale watakaofanya juhudi, watakaopambana kwa ajili yetu, lanahdiyannahum subulana, kwa hakika tutawaongoza katika njia zetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika Allah yuko pamoja na wenye kufanya ihsan, wenye kufanya wema. Hali kadhalika ndugu zangu wa Kiislamu, dawa inamfidisha yule anayefanyiwa dawa kwa kukumbushwa lengo la kuletwa kwake hapa ulimwenguni. Hajaletwa bure bure, ameletwa ili kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pia anayefanyiwa dawa anafaidika na dawa ile. Leo umma umeacha kazi ya dawa, kila mmoja analingania na anaita wengine kwa viumbe, kwa makhluk, wala watu hawastaajabu. Wallahi siku ya kiyama watu watajuta sana, na Allah anahamaki sana, anachukia sana, na wivu sana Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utakuta mtu anamtangaza makhluk, anamtangaza mchezaji mpira, anamzungumza sana mchezaji mpira, anamzungumza sana mwanasiasa, anamzungumza sana actors, anatangaza sana bidhaa zake kuliko anavyomtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah na wivu. Ni hasara Muislamu, jipime kila siku, nani unamtangaza sana? Unamtangaza sana Allah subhanahu wa ta'ala au makhluk, kiumbe? Piga hesabu kila siku usiku, jipige hesabu wewe, nani unamtangaza zaidi? Alafu jipige hesabu lau kwamba mtu mkewe unammiliki wewe, unamlisha, unamvesha, unampa kila kitu, alafu yeye akaanza kumtangaza mwingine, mume mwingine, mwanamume mwingine, anamsifia sana mwanamume mwingine kuliko wewe, utahisi vipi? Leo umma uko hapo, leo umezama kwa makhluk, Allah kaachwa kutangazwa. Umma vipi utatengenea kama Allah watu hawamtangazi Allah? Vipi umma utatengenea? Watu wataacha maasi vipi? Watu wataacha maasi kama watu hawamjui nani Allah? Tusidhaniane sisi kwamba tunamjua Allah sote, hapana. Upungufu wa imani, upungufu wa kutokumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala inapelekea mtu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid rububia izungumzwe sana. Watu nadhani kwamba watu mtangaze tauhid rububia, makafiri wanaikubali. Je, Waislamu inatakiwa watu watangaze tauhid uluhia, kumtangazia watu kwamba watu wamwabudu Allah peke yake. Vipi watu watamwabudu Allah peke yake kama hawajamjua Allah? Ukiona watu wanamwasi Allah kwamba hawajamjua Allah huyu. Amesema Sheikh Fauzan katika kitabu chake Irshad ila Sahih al-I'tiqad, Sheikh Fauzan anasema tauhid rububiyya mustalzimu li tauhid al-uluhiyya. Tauhid rububiyya imelazimiana na tauhid al-uluhiyya, bimaana anna al-iqrar bi tauhid rububiyya, ya kwamba kukiri, mtu atakayekiri kisawasawa akaamini kisawasawa tauhid rububiyya kwamba Allah ndio aliumba, Allah ndio mwenye kuruzuku, Allah ndio mfanyaji wa kila kitu, ikathibiti katika nyoyo zake, yujibu al-iqrara bi tauhid al-ilahiyya, itampelekea lazima athibitishe tauhid al-uluhiyya, amwabudu Allah peke yake, kwa sababu imethibiti kisawasawa tauhid rububiyya kwamba ufanyaji wa Allah ishathibiti sana, lazima atamwabudu Allah peke yake. Hatukwenda katika makaburi, hatukwenda katika mizimu, hatuabudia mashetani na vingine.
Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza sana tauhidi rububia katika sura za Maka, akazungumza sana katika juzuu ya Amma tukisoma, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at was-samai wat-tariq wash-shamsi wa duhaha, yote tauhidi rububia, alafu anamalizia na uluhia. Inatakiwa watu mtangazie Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana ufanyaji wa Allah, si kuzungumza uluhia tu kwamba watu waabudu Allah, shirki haram, shirki shirki motoni. Usimwambie mtu shirki motoni wakati hujamfahamisha nani Allah, nguvu za Allah, ghadhabu za Allah, neema ya Allah, hujamfahamisha nani Allah. Sheikh Fauzan anaendelea kusema, faman arafa anna Allah rabbahu wa khaliqahu wa mudabbira umurihi, yeyote atakayefahamu kwamba Allah ni Mola wake na muumba wake na ndio mwenye kumwendeshea mambo yake, wajaba alaihi an yabudahu wahdahu la sharika lahu, ni lazima atamwabudu Allah pasi na kumshirikisha. Lazima. Ukimwona mtu anaabudu vingine anafanya shirki, huyu kateleza katika rububia, ndio akaangukia katika uluhia. Hajafahamu uzuri sifa za Allah, uwezo wa Allah, ndio maana akaanguka katika uluhia, akaenda makaburini kuabudu, akaenda katika mizimu kuabudu. Huyu anatakiwa arekebishwe, aanzishwe rububia uzuri, afahamishwe nani Allah. Wa tauhidul uluhiyya mutadhamminun li tauhidi rububiyya, na tauhidul uluhiyya yeyote ni mwabudu Allah peke yake, lazima huyo kaamini rububia kisawasawa. Bimaana anna tauhid rububiyya yadkhulu dhimna tauhid uluhiyya, kwa maana tauhid rububiyya, kufahamu Allah ndio aliumba mbingu, aliumba ardhi, ndio anaturuzuku sisi, inaingia ndani ya uluhiyya. Yeyote atakayemwabudu Allah kisawasawa, ujue tayari huyo anayo rububia uzuri. Faman abada Allah wahdahu walam yushriki bihi shay'a, atakayemwabudu Allah peke yake na asimshirikishe kwa chochote, fala budda an yakuna qad i'taqada annahu huwa rabbuhu wa khaliquhu, hapana budi lazima huyu kashaamini kwamba Allah ndio Mola wake na ndio muumba wake na ndio mwenye kumwendesha kila kitu chake, ndio maana akamwabudu Allah peke yake. Na yeyote atakayemwona Allah anamshirikisha Allah na vingine, ujue huyu rububia yake imeteleza, au rububia yake imeteleza, hajafahamu uzuri nani Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana akafanya hayo. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, kwa ajili ya kuhuisha dini, Waislamu leo wamezama katika shirki, wamezama katika maasi mbalimbali. Ulimwengu unatakiwa, watu wanatakiwa waokolewe na moto Jahannam. Sasa kwa ajili ya kuihuisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu mzima, basi hapana budi papatikane mambo mawili, papatikane hijra na papatikane nusra. Watu wahame katika nchi zao, katika mitaa yao, katika miji yao, waende mitaa mingine, nchi nyingine, miji mingine. Alafu watu wanaohamia kwetu tuwafanyie nusra kwa ajili ya dini ya Allah. Watu wahame kwa ajili ya dini ya Allah na wengine wanaofanyie nusra kwa ajili ya dini ya Allah, ili dini ya Allah ienee ulimwengu mzima. Kwani muhajirina wameitwa muhajirina, yani waliohama. Wamehama kwa ajili gani? Kwa ajili ya dunia? Hapana, wamehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Allah iende mbele. Wamehama Maka wakaenda Madina, na wengine wakaitwa Ansar. Kwa nini wakaitwa Ansar? Kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhajiruna wameacha mali zao, nyumba zao, watoto wao, wake zao. Ansar wakatoa vitu vyao kwa wenzao, pakapatikana la tatu, nao ni dini kuja juu, dini ya Allah kuja juu, kupata nguvu dini ya Allah, kuenea dini ya Allah kwa hijra na nusra. Hali kadhalika wakapata radhi za Allah, Allah akawaridhia. Wazee wangu tukufu Islam, radhi za Allah, Allah hajakatisha bado, radhi za Allah zipo. Hata mimi na wewe tunaweza tukapata radhi za Allah tukaondoka hali ya kuwa Allah akashaturidhia, au kabla ya kufa kwetu Allah akaturidhia. Upo uwezekano huo, ila tu hatutajuana kwamba fulani kasharidhiwa na Allah kabla hajafa, tofauti na masahaba. Masahaba kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, wahi bado ulikuwa unashuka, zama hizi hakuna tena, lakini tunao fursa ya kupata radhi za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasabiquna alawwaluna, na waliotangulia mwanzo mwanzo, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina waliohama nchi zao kwa ajili ya dini ya Allah na ansar walionusuru dini ya Allah. Hawa wa mwanzo mwanzo, muhajirina na ansar. Walladhina tabauhum, na wale watakaowapata muhajirina na ansar. Kwa nini wawapate? Kwa nini? Kwa hijra na nusra. Waliowapata muhajirina na ansar kwa hijra na nusra, biihsanin, wamewapata kwa wema wa hijra na nusra, kunusuru dini ya Allah.
Kuhama kwa ajili ya dini ya Allah. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah kashawaridhia na wao shamridhia Allah. Yeyote atakayefuata muhajirini na ansar na yeye akafanya hijra kwa ajili ya dini ya Allah, atakayefanya nusra kwa ajili ya dini ya Allah, Allah atamridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah amewaandalia pepo ambayo ipitayo chini yake mito, fiha khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika al-fawzul azim, huko ndo kufanikiwa kukubwa sana. Hakuna mafanikio kama kuingia janna, kupata radhi za Allah. Kupata radhi za Allah si jambo mchezo. Watu wacheze cheze tu wapate radhi za Allah. Kuingia janna si mchezo. Imani tuliokuwa nayo ndogo sana, panahitajika watu wafanye bidii ya kukuza imani yao. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.